Taswira mpya ambayo inajengwa kimataifa ambayo isiyo mzuri. Sasa taifa la Marekani yameshtaki raia wa Tanzania na Kenya kwa njama za kusafirisha silaha kwenda Mexico. Marekani imefungulia mashtaka rasmi dhidi ya raia kadhaa wa kimataifa akiwemo raia mmoja wa Uganda kwa madai ya kushiriki njama za kusafirisha silaha hatari za kijeshi kwa moja ya magenge ya uhalifu yanayojulikana kwa ukatili duniani. Peter Dimotiv Mikev, Mikaeli Katungi pamoja na raia wa Kenya Elisha Odhiambo Osumo na Watanzania Subiro Osmond Mwapinga wanadaiwa kushirikiana kusambaza silaha za kijeshi kwa njia ya kimagendo na kuwauzia magenge ya Mexico hasa CJNG. Silaha hizo ni pamoja na vijibomu, vifaa vya kurusha makombora, bunduki za kudungua umbali mrefu, mabomu ya kutega ardhini na silaha za kupambana na ndege za kivita. Kwa mujibu wa taarifa kutoka ofisi ya mwanasheria mkuu ya Mashariki ya Virginia, watuhumiwa hao wanadaiwa kupanga na kupata kwa njia ya udanganyifu cheti cha mtumiaji wa mwisho, yaani End User Certificate EUC, kutoka kwa taifa lingine ambalo ni Tanzania ili kuficha nia halisi ya mahali silaha hizo zingeelekezwa. Kwa kutumia cheti hicho, silaha 50 za kivita aina ya AK-47 pamoja na magazine na risasi zilisafirishwa kutoka Bulgaria katika kile kilichoelezwa kuwa mzigo wa majaribio. Ingawa nyaraka zilizoonyesha kuwa zilikusudiwa kutumiwa nchini Tanzania, uchunguzi umebaini kuwa silaha zikitumiwa kwa CJNG Cartel de Jalisco Nueva Generation, genge lenye historia ya ghasia, mauaji na biashara haramu ya dawa za kulevya huko Mexico. Aidha, inadaiwa kuwa CJNG ilikuwa ikinunua silaha kutumia silaha hizo katika usafirishaji wa dawa za kulevya kwa njia ya meli kuingia Marekani. Mwezi Februari mwaka huu, CJNG iliwekwa kama kundi ama kikundi cha kigaidi kupitia amri ya kiutendaji ya 13224. Uuzaji wa silaha kwa magenge kama vile CJNG ni marufuku nchi zote. Kesi hiyo inachunguzwa kwa kina na kitengo maalum cha operesheni za shirika la kukabiliana na dawa za kulevya yaani DEA kupitia kitengo cha uchunguzi wa pande mbili kwa ushirikiano mkubwa kutoka jeshi la polisi ya kitaifa la Ugiriki. Kwa mujibu wa maelezo ya idara ya haki za Marekani, uchunguzi huu ni sehemu ya mpango mkubwa wa taifa uitao Operation Take Back America, kampeni inayolenga kukabiliana na uhamiaji haramu, kusambaratisha kabisa magenge ya dawa za kulevya na mitandao ya uhalifu ya kimataifa, pamoja na kuwalinda raia wa kawaida dhidi ya athari za uhalifu wa kutumia nguvu. Ni muhimu kufahamu kuwa hadi sasa hayo yote ni tuhuma. Kwa mujibu wa sheria, mtuhumiwa huchukuliwa kuwa hana hatia hadi atakapopatikana na hatia akiwa mahakamani.